Rais Joe Biden huenda akawaomba viongozi wa dunia katika mkutano wa Glasgow kuchukua hatua kali kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Wafuasi wake wana matumaini atapata nguvu kutoka kwa wabunge wa chama cha Democratic kusukuma mpango wa matumizi wa dola trilioni 1.75 ambao bado ni mkubwa, huku ukiwa na programu nyingi ikiwemo matumizi ya zaidi ya dola bilioni 500 kwa ajili ya hali ya hewa.
What we have in front of us
Tulicho nacho mbele yetu hivi sasa sio nusu mkate, ni sera ya mabadiliko kwa familia, kwa huduma za afya, kwa hali ya hewa, ambavyo kwa hakika ni kwa maisha yote, na itakuwa ni mafanikio yasiyo ya kawaida mara tu tukifikisha mezani kwa rais.
Migawanyiko kati ya Wademokrat wanaopendelea maendeleo na wale wenye msimamo wa kadri. Kucheleweshwa kwa muda mrefu kwa sheria hiyo kumekuja kwa kupunguza matumizi ya malipo ya likizo za familia miongoni mwa vitu ambavyo vimepunguzwa. Kuhusu hali ya hewa bado inajumuisha ahueni ya kodi kwa matumizi ya magari yanayotumia nishati safi na yale ya umeme, fedha kuzungumzia hali mbaya ya hewa, vivutio vya kodi kwa nishati mbadala kama vile nishati ya upepo na ya jua. Kodi kubwa kwa matajiri na hatua nyingine zitalipia programu hizo. Lakini umma pengine una wasiwasi kuhusu mashauriano ya miezi mingi, huenda wameacha kuyatupia macho. Takriban asilimia 70 wanasema wanafahamu kiasi kidogo au hawafahamu kuhusu nini kipo katika sheria hiyo na mswada mwingine unaoungwa mkono na pande zote, kwa mujibu wa ukusanyaji maoni uliofanywa na ABC Ipsos. Viongozi wa Republican bado wanapinga mswada huo wa matumizi.
Trillions of dollars in spending.
Matrilioni ya dola katika matumizi, upanuzi mkubwa sana wa idara za serikali na hata kupanda kwa mfumuko wa bei kutapelekea gharama kubwa kwa Wamarekani wote. Hayo yote yako mezani, lakini maelezo yanabadilika kila dakika.
Bila ya kura ya Mrepublican yoyote, Biden atahitaji uungaji mkono wa Democrat wote katika baraza la Senate lenye wajumbe 50 kwa 50, huku makamu rais Kamala Harris akiwa atatumia kura yake kuvunja usawa utakaojitokeza, na haitakiwi wapoteze zaidi ya kura tatu za Wademokrat katika baraza la wawakilishi. Khadija Riami, VOA, Washington.